Na kuangalia unanikazia macho. Bila shaka kuna kajambo ndio ukaongea. Full stop. Ile scenario ya jana ya mimi kukurupuka na panga mpaka mtoto anafuatilia, anaanza kuona babake ni mkatili. Ni kweli sijapenda. Hujanijengea kabisa katika mifumo ambayo mimi nataka. Lile swala la yule mkwe kukuita, alikuita hani sijui mabuba. Sijapenda. Nimemind kwenye moyo wangu mambo yako sawa.
Una uhakika na wewe unaongea mume wangu? Kama kweli mimi naweza nikatembea na wewe mkwe wangu?
Watu wengine hatazami hata sura. Wewe mtu sura ina makunyanzi, umeshaanza kuchakaa. Wewe ni size yangu tu. Unatakiwa ubaki peke yako, kwa kwangu peke yangu. Unaenda kwanza kuchepuka na mkwe.
Siwezi kutembea na mkwe wangu kwa sababu ninakupenda. Kuna mengi sijakwambia tu. Yule mkwe wangu alishawahi hata kunitongoza mimi.
Ha! Oh, tumbavu kabisa.
Lakini mimi nimekuheshimu na ndio maana nimeficha hiyo siri ili mume wangu usipapalike, maana ile ni mtoto tu. Nilijua ni pombe. Hata ya mtoto anayekaa kila muda analalamika. Inawezekana ni kweli anamtesa.
Ona sasa. Nishasema kwenye nyumba yangu au kwenye chumba changu haitakiwi kuwa siri. Tukila mtagaa tumekula tagaa sisi, tukila mlenda tumekula mlenda sisi, na hakuna mtu ambaye atachomoka pembeni kwenda kulambalamba sukari akapukia chakula tofauti na sisi. Kwa hiyo kama alikutongoza ukachuna ukakaa kimya, maana yake kuna siri zingine ambazo mnaziandaa kwenye hii nyumba. Nitahakikisha vipi kama yule sio mchepuko? Sio kuta unaniseti hapa. Usongee kitu, ngoja nimuite. Hazina. Wewe witi.
Abe baba.
Kuja mama.
Mtoto umeniweza. Sasa mimi kifupi tu nataka nikuoe. Na kabla sijakuoa lazima nikwambie ukweli mpenzi. Maana sisi tunaingia kwenye ndoa alafu yanaanza kuniambia hivi. Yaani performance yako nimependa kwa vizuri. Hivyo kama mpenzi wangu lazima nikwambie kuna kitu cha ziada ambacho kinahitajika ili tutakapoingia kwenye mapenzi usije kuanza kulalamika.
Ni kitu gani?
Ni kitu cha kawaida tu, sijui utakipokeaje, lakini cha kawaida tu kwa ndoa kila.
Abe baba.
Kuna mambo hayako sawa hapo. Mimi na mama yako. Mama yako anachepuka na mume wako. Unalithibitisha hilo jambo?
Hapana baba. Kwa hilo mimi napinga. Cha kwanza mimi mume wangu namjua vizuri, yani vizuri mno. Mume wangu mimi yani ni mtu wa ovyo ovyo. Nipo kwenye ndoa naye lakini navumilia mengi tu babangu. Yaani baba yule mambo yake yani. Akia Mungu si niongelee. Yani niongelee yani mambo yake yeye anayotaka yeye yani ndani mkiwa ndani hivi akiona watu nje hivi mwenzako ndo anafurahi mambo ya Sodoma na Gomora. Ndo anataka yeye. Kweli?
Sasa mume wako naye amekuwa mshenzi. Yaani anaomba mpaka mambo ya Sodoma na Gomora. Anataka dunia ichomwe hii dunia ya Mama Samia. Jinsi anavyoipamba vizuri reli ya kati, zile treni za umeme. Halafu kuna watu wanataka tena ichomwe hii tuanze upya. Sikiliza. Mimi nitampigia simu mamake. Kuna nitamfuata mamake nikaongee naye kinagobaga.
Lakini mume wangu, unapoenda kule kwa huyo mamake, usiende ukiwa na ghadhabu, utakuja kuzoa mengine.
Shida nini?
Mbona unizuia kwenye njia? Shida nini? Shimpulwe. Mbona nikazia macho?
Mzee, unaenda wapi? Cha kwanza ya jana umeyakumbuka, umebeba hela, moyo umeushusha, uko vizuri leo, so ulete mambo jana
We, sikiliza. Acha kunizuia zuia wala kuniwekea defending seko. Nibaki hapa nyumbani. Nishamalizana na mama yako. Naenda town. Nilichokuambia jana ndio naenda kumfanya hicho leo. Get away. Yule mkwe, kile kitu ambacho naenda kumfanya ni kama zile story nilizokupa jana. Naenda kumfanya kama Jet Li au Bruce Lee. Unazijua zile? Najua unaniaminia mwanangu, mimi ndio mtaalamu wa karate wa zamani.
makubwa.
Sikiliza. Nauli nishabeba, nishantaa. Kwa hiyo swala la nauli sijui wasiwasi, don't worry, I'm going there to make them behave as a gentleman. See you again.
Ndoa ina siri zake.
Unajua mimi nina matatizo ya moyo, kwa hiyo unaweza ukaniambia jambo likawa baya sana likaniumiza moyo, likawa zuri sana likaniumiza moyo. Kwa hiyo naomba uniambie jambo ambalo litakuwa la kawaida saizi.
Sikiliza mpenzi, jambo la kawaida sana ambalo mimi sitegemei kama utalichukulia jambo zito sana au la tofauti sana.
Mpenzi, naomba uache baada ya miezi miwili ndio niambie.
Miezi miwili kama ndoa si nimeshajichomeka chala magarasa. Mimi lazima nikwambie leo, ikishindikana leo tu, labda kesho. Swala la kuvumilia miezi miwili mimi nakuwa chala magarasa.
Hapana, miezi miwili sio mingi.
Kesho tunapoenda kuingia kwenye mahusiano serious ya ndoa, hatuwezi kuwa tuna nusu nusu vitu fulani vingine hatukwambii. Mimi lazima nikwambie mapema ili ujue kabisa unaingia kwenye ndoa na mtu gani au aina gani anataka nini.
Karibu.
Asante.
Karibu Mzee Bushiri, karibu.
Asante sasa.
Salama tu vipi hali? Karibu kae.
Nikae wapi sasa ni?
Kigoda siko kigoda kile kisturi hapa. Popo ndio hapa kwako.
Mke na wewe ukisema karibu utakuwa unafanya action, kama ni story unasogeza, kama ni sofa pia unaniambia hapa.
Una mambo ya kizamani wewe. Haya, karibu. Hapo kivile. Haya.
Hapa sasa umeipamba kabisa. Umesema karibu hapo, umeonyesha heshima yenyewe, umesogeza vitu.
Mzee Bushiri. Haya. La siku nyingi.
Salama za hapa nyumbani.
Namshukuru Mungu. Karibu.
Sasa mimi nimekuja na mambo ya msingi ambayo nataka niongee na wewe tuyamalize kiupaka mpaka. Sawa. Sasa unajua haya mambo bwana ni kama tunahusika vile, lakini kuna muda hatuhusiki sana kwa sababu sisi ni watu wa pembeni. Ila sasa nataka niwe serious kwa sababu haya mambo kama ni ubaya bwela tu. Unajua wewe malezi uliyomlea mwanao imekuwa ni ya kishenzi, ya kitumbavu, kwa sababu mwanao ana mambo ya ajabu. Nao nimemwozesha mwanangu, amemchukua kabisa, ameenda naye, tumeridhika kwa raha na amani, amemtoa hapo kijijini, ameenda naye huko town. Hili jambo lililojitokeza I cannot tolerate. Amefika hatua sasa hivi ameona ngoma imeshakuwa tamu kwa upande wake, ameamua kuonja na ngoma zingine.
Mzee Bushiri, yaani kama unanifumba. Kuna mambo unanifumba fumba, yeye sijakuelewa, yeye sikuelewi ujue.
Mwanao anamtaka mke wangu,
Unasemaje?
ameoa mwanangu, alafu bado anamtaka tena mke wangu. Tukiacha yoyote, Bado kuna jambo lingine la ziada ambalo nalitaka. Anataka mambo ya Sodoma na Gomora. Hiyo laana hiyo. Inawezekana ukoo wenu na mambo haya shenzi.
Mbona mwanangu hajakuwa na tabia hii eh? Au mboga unaniletea jamani hivi kweli mwanangu? Hilo mimi namkatalia. Namkatalia mimi mwanangu Baisa, namkatalia. Hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Eh?
Nitanguliza ubaya ubwela, maana niko fiti kwenye sekta zote. Kama unataka kuleta mambo ya kupishana hapa, utaanza kutwangana hapa nyumbani, hapo tukamalize kwa yule mwana.
Mpenzi wangu, mbona kama leo sawa? Eti vipi? Uko sawa kabisa.
Usije hivyo, usije hivyo. Kama mtu kafanya hivyo, inabidi uje kwa taratibu kunieleza mimi nieleze tufanyeje. Kwa nini hivi? Hivi mimi siwezi kukubali. Baisa mimi mwanangu. Nimemlea katika mataratibu, katika mashauri yote ya dini. Uko hapa. Hadi tukakubali mwanao na mwanangu waoane ili mradi tujenge udugu. Eh? Leo unakuja kuniambia mwanangu kafikia hatua hiyo?
Nachoongea na uhakika 100% kwa sababu tumempigia simu, tumemweka loudspeaker mbele ya familia yote, anamwita mke wangu hani. Hai, moyo unachoma kwa lile neno nilipolisikia, nikasikia kama sha kamoyo kamepitishwa shoka. Hakika huyu mtoto amelaaniwa au amejifunza vitu vibaya kutoka kwenye ukoo wake.
Siwezi kukuamini. Upande siwezi kukuamini Zebushi. Siwezi kukuamini upande.
Utachukua siku nzima kupishana na watu ambao pia hata nyinyi wenyewe inawezekana hamjui kinagaubaga kiuhalisia kwa sababu hamjakuwepo kwenye hiyo loudspeaker. Twende huko mjini tukazungumze naye tumalize kikao cha kifamilia cha uhalisia kabisa, ila usije ukanizuia kabisa, nataka tufanye kitu kibaya kule mjini.
Swala kumfuata shingo hakuna. Ile twende tukaongee, tuyamalize tu, twende. Kama mimi tuondoke. Afikiri mimi na nini? Tuondoke. Ngoja.
Sikia mpenzi wangu, na usikize kwa makini Tina. Jana nimekuvumilia tu, ila unachotakiwa kutambua mpenzi wako na hasira sana. Swala la kuniambia nikwambie baada ya miezi miwili, kwangu mimi binafsi naona ni utovu wa nidhamu. Lazima nikwambie leo kama nilivyosisitiza jana. Sikia Tina, mimi bwana, kitu ninachokipenda kwenye mapenzi ni Sodoma na Gomora.
All my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, I will sing.
Ha! Chuma kimeenda. Ha!
Baisa.
Nani tena?
Baisa.
Hii imeenda. Hii imeenda.
Baisa.
Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Baisa.
Hii imeenda.
Kumbe uko nani humo?
Shikamoo mama. Baba mkwe. Kuna nini?
Ungeni wako huu.
Ati kwa story tulikaa hapo wewe kusikiza ugeni wako tutulia.
Ngoja nibadilishe nguo. Kwanza kabisa nipumue, kwa sababu mambo ambayo naenda kuzungumza ni aibu. Umetia aibu ukoo wako, kama mmejaa laana. Toka kugombana na mama yako hapo kwa kumwambia maneno kama hayo. Ila nisiloteti sana. Wewe umemtimua mke wako kwa sababu moja, umeomba Sodoma na Gomora. Usishike kichwa kuonesha kwamba hii aibu unaitambua vizuri.
Msubiri kwanza mwenye ajibu, kwa sababu unamuuliza au unamhukumu.
Sasa wewe mama yake na unataka kuchombeza neno hapo, wewe subiri tu aseme ndio au hapana. Halafu kingine mama yake mke wako ambaye yeye ni mwanangu, umemtongoza kwenye simu, umempigia, umeanza kumwambia mambo ya kishenzi na kitumbafu, halafu alikuwa amekuweka na speaker. Tumekusikia wewe ni mshenzi. Nje ya yote umekiuka utaratibu, umemfukuza mwanamke bila kumpa talaka. Na kama ilikuwa ni kikao cha kuzungumza, ungetuita, ungetupigia simu. Tumbafu, una la kujitetea.
Kwanza kabisa nitangulize samahani kwenye yote yaliyotokea. Mamangu hapa pole, umetoka kijijini huko umekuja mpaka huku sababu yangu. Babangu hapa mkwe, samahani sana, nimewasumbua kokote mlikotoka kwa sababu tu ya vitu ambavyo vimetokea. Kuna nidhamu kubwa ambayo nimeweza kuonyesha kwenu. Na mke wangu hapa, naomba tu nisamehe yaliyotokea, yametokea. Hivyo nitaomba tu mtarudi nyumbani, alafu mimi nitakuja nyumbani kumfuata mke wangu, kwa sababu kuna vitu kidogo haviko sawa, nataka niviweke sawa.
Sasa hapo kamoyo kangu kamekuwa keupe kabisa. Nitegemea alafu ungetusumbua sumbua, ungekatakata kona ukasababisha kama yale tuliyotoka nayo kule nyumbani. Nilikuwa nakompana na mama yako hapa. Kwa kuwa umeomba samahani, haya mambo ya ubaya ubwela yamesha kuwa utopolo. Tumemalizana kwa amani. Kwa hiyo mwanangu, sikiliza, ndoa ni nzuri kuzeeka na yule yule mtu wako uliyetoka naye kwenye ujana, akikuona kasura kamechakaa unamwambia nilikuwa cute enzi zetu. Kwa hiyo unamkumbusha. Kwa sasa sio utandie kali lingine ukapatilisha mwanaume. Wewe baki tu kwa mume wako hapa, rudi nyumbani, msamehe. Kama atakuwa na dhambi zingine atamuomba Mungu. Mambo ya Sodoma kama hayakuwezekana, manake upo safi, upo clean, Mungu tu atasamehe. Mkwe na wewe unisamehe kama kuna sehemu ni mistake.
Hamna shida. Yamekwisha mwanangu. Yamekwisha mkoa mwile mwenzangu, tunashukuru Mungu. Mwanangu, muishi kwa amani eh? Yameisha mwanangu.
Sasa mkwe, tumeshamaliza jukumu, nataka turudi Mkuranga. Hauna kalaki moja hapo katauli.
Baba nawe.
Wewe maokota mbele, hawezi kukosa laki moja.
Kwa vipi unanizuia kuingia ndani mwangu?
Sasa subiri kwanza mke wangu.
Kwani tushamaliza?
Lakini sasa
Niache bwana.
Sasa mama mkwe, unajua haya mambo ya watoto yasije yakatufanya tukawa kama sisi ndio wahusika, tukawa tunavutana, tunasigana sigana kama sumaku ya kasi na kusi inavuta, ukiziga exchange zina push. Yaani ndio sasa lile swala kama mimi nakuja Kunywa mpeke kwako kama unavyouzaga pale nyumbani. Nikakuta umemchanganya supu ya panya.
Umelala umejiachia mwenyewe kama kwako hapa. Wewe.
Hey. Inuka, inuka.
Hey, ndo ataniangusha hawa jamani, kitu gani tena?
Nenda mzee wa ubaya ubwela.
Sogea mbele kidogo. Kurudisha nyuma wapi tena? Hapo hapo. Shusha kidogo Baisa.
Haya.
Haya. Nenda ubaya ubwela.
Nenda mzee wa ubaya ubwela.
Nenda ubaya ubwela.
Nenda mzee wa ubaya ubwela.
Nenda mzee wa ubaya ubwela.
Ah, sikia pita hii hapa.
Ah, sasa tuliza komwe huko.
Simama hapo Simama hapo tucheki shoot kwa. Simama hapo, mwambie hivi. Mzee unahangaika wewe.
Wewe nengeneka tu.
Sawa, wewe mwambie mzee unahangaika wewe. Mwambie.
Wewe mzee unahangaika wewe.
Nengeneka tu.
Nengeneka tu.
Ukienda huko, hela za kukupeleka hospitali hatuna.
Ukienda huko, Hela kupeleka hospitali hatuna.
Hela za kukupeleka hospitali hatuna.
Hela kupeleka hospitali hatuna.